Safari ya zaidi ya lisali moja na dakika 20 tumeondoka kutoka Tabata ambapo ziko HQ za Mpenja TV mpaka maeneo ya Kigamboni. Hapa panaitwa Ungindoni na huu ni mtaa wa Makanzo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumtafuta shabiki namba moja, shabiki maarufu wa Young Africans Dorothea Caroline. Dorothea Vipenzi. Huyu ukimwona icon yake ya kwanza ni Vipenzi. Leo tunataka tutembelee maisha ya nje ya uwanjani. Tunataka tufike nyumbani kwake tuone anaishi vipi. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni Maganga na hii ni Mpenja TV. Bwana, tuko hapa mtaa huu wa Makanzo. Tunataka tuingie hapa ni tumeelekezwa ni nyumbani kwa Dorothea Caroline, Vipenzi, mama wa Vipenzi. Ukimwona na Vipenzi basi ni damu damu. Bwana, hapa ni nyumbani kwake na mimi nataka nipige hodi tuangalie kama yupo, tuweze kuzungumza naye kidogo. Hodi.
Karibu.
Karo.
Mambo.
Bwana vipi?
Fresh.
Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, tumeshafika hapa kwa Dorothea Caroline na hapa amenipokea na hapa ndo nyumbani kwake bwana. Pazuri.
Asante.
Pazuri, hongera.
Asante.
Hongera bwana.
Asante.
Au kameramani wangu namfungia nje?
Siwezi kumfungia nje. Siwezi.
Uwezi ukamfungia nje. Bwana, sisi tumefurahi kufika hapa.
Karibuni sana.
Bwana, hapa ni umepanga au ni kwako?
Nipange tena jamani, maisha yenyewe ya kupanga kwa wapi jamani? Siko tunajitafuta kipindi kile.
Umejipata?
Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Kumbe watu wanakwenda kwenye mpira tu, kumbe nje ya uwanja unaupiga mwingi.
Jamani. Tusiongee sana. Karibuni ndani pumzike, sababu sina kujaga uwanjani hilo au mlionaji?
Chuma ile pale.
Si ndio nakuja nalo uwanjani.
Tulisogelee basi kidogo au unasemaje? Kama tusogelee basi chuma kidogo au unasemaje?
Sospeter, karibu ndani utulie kwanza, sababu jua ni kali, jua ni kali jamani.
Sasa mimi ndani nasogea bwana. Jua ni kali.
Kigamboni jua ni kali sana.
Bwana, jua ni kali kweli. Bila shaka humu ndo tunaingia.
Sawa.
Siwezi kukosa juisi.
Uwezi ukakosa chochote unachotaka. Ni wewe tu mwenyewe kuamua na kiu lako inataka kitu gani.
Ana utulivu.
Si unajua tena uzunguni, makazi mapya.
Bana, hebu. Sawa, tutaongea ndani, hebu tuende ndani.
Sasa.
Bwana, kama tulivyokuambia tumefika nyumbani kwa Dorothea Caroline na hapa ni nyumbani kwake kama ambavyo unatazama, na yeye mwenyewe ni huyu hapa ametupokea. Mimi nafika hapa tuweze kuzungumza naye machache kuhusiana na Young Africans na navua viatu.
Wewe ingia tu, wewe ingia.
Bwana nitoe tu bwana. Lazima nyumba inapendeza, iko vizuri. Shabiki wa Young Africans huyu bwana, tuzungumze naye machache kidogo. Tumepata bahati ya kutembelea hapa nyumbani kwake maeneo ya Ungindoni Kigamboni. Na hapa ni nyumbani kwake kabisa bwana. Hodi.
Karibu.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Mpenja TV, tuko sawa hapa. Nimekaribishwa vizuri kabisa na Dorothea Caroline na tuko mezani hapa tumeketi, tunataka tupige story kidogo. Juice, nishapewa juice tamu kabisa hii hapa.
Karibu sana. Karibu sana.
Au tupige cheers kidogo. Karo. Maisha yako mazuri.
Amna. Kila kitu kina muda na pia kumwomba Mungu. Yeah.
Imekuchukua muda gani mpaka kupakamilisha hapa kufika hivi tunapoona?
Almost miezi 8. Miezi 8.
Miezi 8.
Almost miezi 8 kwa sababu nimekuja huku mwezi ulikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 mwishoni. Ndio nimehamia hapa.
Umehamia hapa.
Rasmi. Kutoka nilipokuwa nakaa Kijichi mpaka Kigamboni Ungindoni.
Kijichi ulipanga. Hii video hii watakapoona wanasema hizi hela ni za kuhongwa hizi. Si unajua maneno yao lakini.
Mimi najua. Najua kwa sababu unajua
Wanasema umepiga mizinga.
Asa mizinga unampigia nani kwa hali ya sasa hivi? Alafu watu unajua nje hawajui. Yaani nje na maisha mpira kuna watu tunapambana huko pembeni. Tunakomaa sana na maisha yetu. Kwa hiyo tukija uwanjani tunakuwa tunakutana tena akili sawa, lakini nje ya hapo tuna vitu ambavyo tunafanya. Yeah.
Bwana, kwanza mimi nikupongeze.
Asante.
Watu inawezekana walikuwa wanaona Vipenzi tunajua huyu ni muuni tu wa kuungaunga mjini.
Sasa muuni muuni kila siku uje na gari, fikiria kutoka huku mpaka Chamanzi. Nilikuwa naweka mafuta 60,000. Mechi yote ile ya Chamanzi kutoka huku mpaka kule mafuta 60,000. Fikiria ni mechi ngapi kule nilikuwa nakuja mpaka sasa hivi na mpaka nafika hapa. Kwa hiyo kuna maisha mengine ambayo watu hawataki kuwaonyesha watu kwamba tuna vitu hivi, lakini tunaishi nao kutokana na wenyewe wanavyotaka. Yeah.
Maneno ya watu huwa wanasema Carlo ni muhuni, Carlo ni jeuri. Yaani sifa yoyote ya wanawake wajanja wa mjini utapewa wewe, wewe unayapokea vipi?
Mimi huwa nayachukua kama changamoto, alafu nayafanyia kazi. Unajua mtu hawezi kusema mimi mjeuri kwa sababu hajawahi kukaa na mimi. Sijawahi kuishi naye. Pia hajawahi kunijua vizuri.
Wewe ni muungwana kweli.
Kwa mtu atakavyonichukulia na mimi nitakavyomchukulia. Akinisema vibaya mimi nitachukua yale maneno yake, nitayanakili, nitashukuru Mungu, maisha yataendelea.
Ujali.
Mimi waga sijali. Unajua siku zote kuna binadamu sisi ambao tumeumbwa kwa ajili ya kuona mtu anakusema nini alafu unatenda kipi.
Anyway, tuizungumzie Young Africans sasa au unasema?
Sawa, lakini kwa kiasi chake, sio kivile.
Sio sana eh?
Sio sana.
Huwa labda mtu angependa kufahamu Carlo amepata wapi hizi hela, unafanya biashara gani, unafanya nini, au hizi hela umezikusanya kwa muda gani mpaka ukamilisha kupata kwako kununua uwanja, kujenga, pesa umezikusanya kwa muda gani?
Jamani, sina mahusiano yangu. Kwani lazima kila mtu aliye, unajua siku zote penye mwanamke mwenye mafanikio basi kuna mwanaume nyuma. Si ndio? Watu waelewe hivyo. Lakini pia kwenye mwanaume mwenye mafanikio basi kuna mwanamke nyuma. Kwa kuna vitu ambavyo mimi waga nafanya na mtu wangu pia anafanya na msupport kwa 100% na yeye pia anapambana. Tukikutana tukichanga 200 300 tunatunza, maisha yanaendelea.
Kwa hata yeye huwa anakuja hapa eh?
Yupo, sio anakuja, yupo. Kwa mfano leo alivyosikia kwamba Mpenja TV anakuja, nadhani hajaenda kazini na mmekuta gari ile pale, kwa hiyo yupo.
Sawa, okay. Wewe umeanza kuwa shabiki wa Young Africans lini?
Muda mrefu sana. Sema kwa sababu watu wengi wamekuja kunijua tuseme mwaka uliopita, ile baada ya kuwa uwanjani sana, kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa siendi mara kwa mara. Kwa hiyo ile kwenda kuanzia mwaka jana, mwaka huu, kwa hiyo watu wengi ndio wakaanza kunijua pale.
Uwanjani mnakutana na wadada wengi sana ambao wana fake maisha, wanafanya vitu vingi inaonekana wako kujiproud. Una neno gani ambalo unaweza kuwaambia?
Unajua kila mtu kaumbwa na moyo wake. Mwingine anataka feki maisha kwamba alingane na Karo. Kumbe Karo yeye ana akili za mpilani na ana akili za nyumbani.
Kumbe akili ziko mbili.
Ziko mbili, kwa sababu mimi nikija pale mpilani nitaishi na wewe maisha yale ya mpira mpira, nitashabikia, nitafanya. Nikitoka pale akili yangu inahama sasa, nasema da, na mzigo wangu haujaingia sasa nafanyaje hapa? Kuna hela inahitajika, kuna hiki na hiki kinahitajika, natakiwa nifanye kazi, natakiwa niingize shilingi kadhaa, kuna watu wanaonitegemea. Lakini mwingine anataka afeki, yani akuige wewe, akikuona umepanda ndege naye apande, akikuona sijui umefanya nini naye afanye, akikuona umenunua jezi zote sijui pea sita naye anunue. Kumbe ni kitu ambacho tunakosea sana. Yaani unajua kila mtu aishi kutokana na mkono wake unapofikia. Lakini ukitaka kuongeza huo mkono ufike, ndio unakutana na matokeo mabaya.
Umeshawahi kuisikia skendo ya kuambiwa kwamba wewe unatembea na wachezaji wa Young Africans?
Sana mara nyingi. Yaani kiasi kwamba imefika mimi nayavumilia yani yale maneno, afu nayachukua nayaweka tu pembeni, kwa sababu ukiangalia sijawahi kutoka na mchezaji na wala sina plan hiyo. Alafu wote mimi wale nimewafanya kama kaka zangu na tuna enjoy tukikutana, Karo mambo, Doro mambo hivyo. Yaani hata wakimaliza mpira huaga wakinikuta lazima wanisalimie, kwa sababu ni mtu ambaye nawaheshimu sana, wananiheshimu sana.
Kwenye hizo nyakati za kuambiwa hizo skendo, alishawahi kutokea mtu aidha kiongozi wa Young Africans au shabiki mwenzako wa Young Africans mdada ambaye anaamini unatoka na mchezaji akakwambia, kuja kukuface moja kwa moja akakwambia Carlo acha hiki?
Hajawahi. Yaani kiukweli na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na nimevaa rozari, hakuna kiongozi yote aliyewahi kuniambia, kwa sababu hajawahi kuwa na udhibitisho wala shabiki, bali ni wale watu wa pembeni ambao wanatamani labda kupiga picha labda na Aziz Ki, wanatamani kupiga picha labda na Max Nzengeli, wanatamani kupiga picha labda sijui na Dube, ambao ni watu wenyewe kuwakaribia hawawezi. Ndio wale watu ambao unakuta anazusha, huyu kwa nini anapiga picha hivi, basi atakuwa anatoka na wachezaji. Kumbe ni kitu ambacho hakipo na hata namba zao sina mimi, kwa sababu nikimaliza pale kupiga nao picha maisha yetu yanaishia pale.
Moja ya vitu ambavyo nimewahi kuvishuhudia kwenye Instagram page yako ni comment za watu wakiwa wanauliza unatoa wapi hela za kusafiri na timu iwe ndani au nje ya nchi, sehemu nyingi wewe upo, pesa unazitoa wapi au unapewa na timu?
Sije kupewa na timu, kwa sababu kila kitu gharama juu yangu. Sasa sio timu tu, mimi nimeanza kusafiri kwenye mbio marathon hizi. Sinaendaga, naenda na ndege narudi, naenda Nairobi narudi. Sasa unakuta mtu mwingine kwa sababu ameshanizoea kwenye mpira, hajawahi kuniona kwenye mbio. Sababu nimeanza kusafiri na mbio marathon. Sasa huku kwenye mpira nimekuja pia ni kama favor tu. Na ndio maana kuna muda sasa hivi hata kama nikisafiri mtu anaweza akajua kama nimesafiri. Si posti kwa sababu nishazoea.
Hata zile picha uposti.
Nishazoea, naona kawaida, nasema sasa mtu ataanza kuuliza tena huyu vipi? Lakini sasa mwingine kukufuata anashindwa, na yeye pia anatamani lakini anataka ajue huyu mbona kila mechi anasafiri, kila mechi anaenda, hata hiyo mechi ya shingapi sijui anaenda, lakini hajui. Kuna watu tunaaso jamani, tunatafuta hela, tunapambana, tukija uwanjani pale tunakuwa tumevimba kidogo kidogo, tunaishi sawa na wao.
Kwa maisha yanakwenda kwa design hiyo. Kwa wale waliokuwa wanajiuliza hela anatoa wapi, sijui anapewa na timu, waondoke na majibu hayo.
Kwamba sije kupewa na timu, sije kusafirishwa na timu. Yaani hicho kitu hakitoki kwenye akili yao.
Bwana unaopiga mwingi.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Safari ipi ambayo ulisafiri na Young Africans unaikumbuka kwenye maisha yako ya mpira?
The first ni safari ambayo tulienda kucheza na Marumo Gallants South. Ile tulivyosafiri kwa mara ya kwanza nasafiri na basi siku 7 njiani. Kwa hiyo ni safari ambayo ni ya mwaka jana ile. Ai, chichichi. Ile safari ndio ilinipa experience, afu nikutana na watu wapya, nikapata familia mpya. Yaani nilipata mashabiki ambao wamekuwa sasa hivi ni ndugu zangu. Yaani ni chachu, yaani la kwao, la kwangu, la kwangu, la kwao. Na tumekuwa kama ndugu kiasi kwamba hata kama mimi nikikosekana sehemu fulani, hata kama nikiwa na shida nikampigia simu, bwana na shida na 50,000, karo ni azime na uwezo wa kumpa. Yaani hiyo ndo safari yangu ya mafanikio na ndo safari ambayo ni nzuri na ndo safari ambayo imenijenga mpaka sasa hivi. Mimi nina watu baadhi hata nikianguka sehemu watakuja kuninyanyua.
Nje ya Carlo yule ambaye tunamuona uwanjani, Benjamin Mkapa, Chamazi akiwa amevaa vipensi, akiwa amevaa jezi ya Young Africans, huku nje Carlo ni mtu aina gani akishakuwa mtaani kama hivi?
Sasa kama hivi mmekuja hapo mmekuta kuna vijana wa bodaboda hadi nao ndo rafiki zangu kwa sababu ni watu ambao wanafanya biashara hizo ambao nimewakabidhi, ni washikaji zangu napiga nao story, na pia ni mtu ambaye anapenda kupika, sijui unaelewa. Kwa sababu mimi napenda kula kula sana.
Oh, mimi ninao hapa leo.
Wewe unao, yani umeanza na juisi nimetengeneza afu bado kuna msosi. Kwa kuna
Kula chuma hiyo mtazamaji wa Mpenja TV. Kula chuma hiyo, kula chuma mtazamaji wa Mpenja TV. Twende sawa.
Kwa hiyo mara nyingi pia nikiwa nyumbani kama hivyo napenda kucheza PlayStation kwa sababu ipo PS5 hiyo. Kwa hiyo nakuwa hivyo, yani nakuwa nikiwa idle, yani nikiwa sijatoka nyumbani na vitu vingi vingi vya kufanya.
Carlo ana familia?
Inshallah tuombe Mungu 2027 tutakuwa nayo.
Tutakuwa nayo.
Na nitawaita tena Mpenja TV hata sio 25 hapo, tuombe Mungu zima tu. Unajua kila kitu ni hatua.
Bwana, timu yako ya Young Africans sasa hivi inapitia kwenye kipindi ambacho hamkitaraji kidogo. First time tulikutana baada ya kupoteza game ya Azam FC, ulisema Technical Bank. Ili kuvuruga kiasi kile.
Kiukweli siku unajua kwanza niliumwa. Yaani sikutegemea kwamba Azam watatufunga si goli moja afu likadumu dakika 90. Niliondoka pale akili haipo kabisa, nikawaza nikasema Mungu wangu. Hivi ni Yanga hii kweli? Nikaa nimetulia. Niliondoka pale sielewi hata nilichoongea. Lakini mwisho wa siku nilipokuja kwenye ile interview nikacheka nikasema da, kumbe kuna muda na mimi kabisa nina uwezo wa kuchanganyikiwa.
Kumbe bado hukujua kama umesema Technical Bank.
Kwa sababu yani nilivyoondoka pale sikuelewa nimeondokaje. Kwanza nilifika nyumbani hapa, fikiria kutoka Chamazi mpaka hapa ni zaidi ya kilomita 30. Kwa hiyo nilivyofika hapa nilivyoweka gari nikasema Mungu wangu, hivi Chamazi kweli nitarudi? Nikasema hapana, nikatulia. Usiku ule sikula, sema ukweli. Sikula chochote, nikalala mpaka kesho yake. Jioni ndo nimekuja kula. Tena kwa kulazimisha.
Clip uliona lini kuanza kuona inazunguka?
Sasa si kesho yake, sasa mechi ilikuwa Jumamosi. Sasa mimi Jumapili usiku watu wanaanza Technical Bank, sijui Technical Bank, nashangaa. Watu nini, kuna magrupu wananitagi. Nakuja kuangalia Insta watu wananitagi. Nikasema kumbe sasa kumbe kuna kuchanganyikiwa jamani. Nikasema hapana. Huu mpira naupenda lakini ipo siku utaniua.
Kuna kipindi nishawahi kuona picha yako inazunguka ukiwa umevaa jezi ya Simba. Ushawahi kuwa mwanachama au ushawahi kuwa shabiki wa Simba?
Sikuwahi kuwa shabiki wa Simba kwa sababu mimi ni mtu ambaye nauza jezi. Kwa hata kipindi kile ilikuwa ni mambo ya chuo, alafu nilikuwa nauza jezi pia. Kwa hiyo nikawa navaa, unajua ile unavaa unaenda uwanjani unaangalia mpira unatoka hivyo. Sasa mtu kuona vile, nadhani ndio picha hiyo moja ambayo mpaka leo watu wanayo. Sidhani kama kuna mtu ana picha yoyote ya kwangu ambayo ina jezi ya Simba ambayo nimevaa. Nadhani hakuna. Kwa hiyo nilivaa siku moja tu na siku hiyo tena nikapiga na picha basi kwa sababu nilikuwa nauza jezi. Baada ya hapo mimi sijawahi kuwa shabiki wa Simba. Mamangu ni Simba, baba eti baba, yani baba sio Simba. Mama sio Simba, afu mimi ndo nije niwe Simba. Mamangu ni Yanga lialia, afu mimi ndo nasababisha amependa mpira. Yaani mama sasa hivi akikosa mpira, kwanza akiniona tu, unaenda Chamazi, naambia yeye naenda. Anapiga simu kutoka Mwanza, naenda. Anakaa kwenye TV anaangalia mpira.
Carlo, kwenye mitandao ya kijamii una fan base kubwa, Instagram una followers wengi, lakini jina la Twitter mara nyingi watu wanaona picha zako zinazunguka na followers wengi. Ni kiasi gani hao fan base wamekujenga au wamekusaidia kwenye maisha yako ambayo haya tunakuona leo?
Kiuhalisia kwanza ni watu ambao wananipa madili. Yaani unajua unapokuwa na jina kubwa wananifanya niishi kwa sababu kuna vitu ambavyo vingine siwezi nikaposti vyote kwenye page.
Wanakufanya uishi.
Unajua Watanzania wengi wanapenda wakuone kila siku picha yako. Wakiona matangazo wengi wanaondoka ondoka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo navifanya ambavyo wenyewe wananifuata DM, labda Caro na jambo langu 1 2 5 6. Naambia njoo tukae mezani, tunaongea, tunaelewana, maisha yanaenda. Na ni watu ambao labda nikisema mimi sasa hivi nina kitu cha kufanya na nikakitoa kwa watu kitapokelewa.
Oh, wale jamaa wanakufanya uishi.
Wananipa madili, matangazo nini, lakini mara nyingi waga sipendi sana kuposti kwa sababu ndo narudia pale pale, Watanzania tunapenda kuona picha zetu yani kila siku daily. Ukiposti matangazo sijui 10 kwenye page kwa wiki, kuna kitu ambacho kinapungua. Ile judgment sijui anasema inapungua kabisa.
Una familia ya mashabiki wa Simba?
Ninayo pia ninao na ni sio familia hadi ndugu. Kuna wengine ambao ni ndugu zangu tupo mmoja ambao ni Simba lialia. Hamjawakuta.
Maisha yanaendelea.
Na tunataniana saa zingine waga na wablock kwa muda alafu nawaachia. Kama juzi nilipofungwa na nanili na Tabora niliwablock wote alafu baadaye nikaja nikawaachia. Kwa sababu walikuwa wananitania sana na ndo wanajua mimi ndo naipenda mpira kuliko mtu yoyote.
Kipindi hiki unaamini kwamba Yanga yako itarudi kwenye njia?
Sana, kwa sababu nawaombea kwa Mungu kwamba kile kitu ambacho walikuwa wanakitamani wakipate kwenye mechi zilizobaki basi watakipata na watashinda. Na naamini itakuwa Yanga iliyo bora kwa sababu imejipanga, imekubaliana na makosa yaliyopita, sasa inataka kusonga mbele.
Yanga amechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Vikosi hivi vyote mpaka leo hii, kwako wewe ni mchezaji yupi bora ambaye umeappreciate mchango wako ndani ya Young Africans, either yupo mpaka sasa hivi au ameshaondoka kwenye kipindi hiki chote cha miaka mitatu, katika ubingwa ambao umeuchukua kwenye misimu mitatu mfululizo, mchezaji gani ambaye ulikuwa unamuappreciate sana?
Kiukweli mimi nampa saluti zangu Aucho.
Khalid, eh?
Ni mtu ambaye akiwepo kwenye timu, timu haitetereki. Alafu ni mtu ambaye anajituma. Yaani unajua mtu anajitoa kama timu ya babake. Yaani basi ni yule kwa sababu ni the best. Yaani mpaka waga anasema hivi huyu siku akija akaondoka jamani Yanga tu tutapata nani kama yeye, kwa sababu ni mtu ambaye akisimama pale katikati sidhani kama kuna mtu timu pinzani atapita. Yaani yuko lazi hata akupige buti tu usipite kuna eneo lake la kazi.
Kwa wewe kwa misimu mitatu mfululizo ambayo Yanga amechukua ubingwa, mchezaji wako bora kwa kipindi chote ni Khalid Aucho.
Yes.
Daktari.
Daktari Aucho.
Anajua mpira.
Sana sana. Na anasali sana.
Hivi anasali, eh?
Anasali. Sasa unajua kile kitu Mungu anachokupa lazima umshukuru. Kwa hiyo nadhani waga naye pia kuna kipindi anashukuru Mungu kwamba asante kwa kipaji hiki ulichonipa.
Wewe pia ni mtu wa ibada kama kawaida.
Sana. Yaani hakuna siku ambayo nakosa kanisani. Nikiona nimekosa basi nimesafiri, na kama nimesafiri labda nimeenda kuna mechi ambazo zinachezwa Jumapili basi sijabeba gauni.
Lakini kila Jumapili
Lazima niende kusali.
mimi wanaona picha zako zile umebeba na Biblia.
Kusali lazima, unajua Mungu ndo kila kitu. Yaani Mungu anapokupa pumzi inatakiwa utenge angalau hata kama usali usiku, basi angalau ile Jumapili weka siku ya kumwabudu, kumshukuru kwamba asante Mungu kwa kunilinda wiki nzima, kwa sababu bila wewe nisingekuwepo.
Kuna watu ambao wako mikoani wanamfuatilia Caro kwenye Instagram, kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wakati sio kwenye peji zako, picha za Caro huwa zinazunguka, tunaziona zinazunguka Facebook. Huwa wanaita dada wa kipenzi. Hebu zungumza nao, unawaambia nini?
Alafu nataka niwaambie mashabiki zangu jamani, mimi sina page Facebook. Yaani wakae wakijua hilo, kwa sababu kuna watu pia wanatumia picha zangu Facebook kutapeli watu. Kwa hiyo sipo Facebook na mwaka wa 12 huu. Tangu 2014 sipo Facebook. Kwa hiyo ukiona umetumiwa message sio kwamba niko Facebook, sipo. Na pia kwa wale mashabiki zangu ambao wananipenda penda sana ambao wako mikoani. Jamani, mimi mkiniona huko msimu mnaniogopa, mimi ni mtu poa sana. Alafu nawapenda sana kwa sababu bila nyie mimi nisingefika hapa. Yaani afu bila nyie mimi nisingeishi. Sijui mnaelewa. Kuishi ni kwamba mnaniombeaga mema kwamba kila mechi niende, kwa sababu kuna wengine ambao wanatamani kufika kwenye zile mechi hawawezi. Kwa hiyo wakiniona mimi wanafurahi, wanaenjoy. Kwa hiyo nawapenda sana.
Caro, tupige cheers tumalize. Au? Bwana. Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, mimi nimemaliza. Nilikuwa na shabiki wa Young Africans Dorothea Caroline ambaye tumezungumza naye mengi kweli kweli. Leo tumepata bahati ya kumtembelea hapa nyumbani kwake. Yeye anakuambia haya ni makazi mapya, amehama Huko ambako alipanga, amefika hapa, amejenga na hapa ni nyumbani kwake. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera alikuwa mtu chuma kweli kweli, Maganga, the MVP, huyo ndo bingwa wa misimu yote, mtu wa kazi chafu. Bwana, tukutane wakati mwingine. Sema Maganga anafanya kazi nzuri.
Mtu poa sana. Ana baya, ana sayari yake pembeni.
Maganga, eh? Usimpe sayari bwana.
Sasa kama vipi Mpenja inabidi sasa muongezee mshahara.
Kweli?
Yani kwa vitu anavyovifanya is the best.
Bwana, shukrani sana, tukutane wakati mwingine. Bye bye.